Nakwambia hata wamekurogaje hawakuwezi tena. Wewe ni kiwango kingine. Hata wamerogaje wewe hawakuwezi tena. Wewe uko nje ya hao wanaoroga, nakwambia watatuma mishahara yao na gonge na rudi, haikufiki. Sasa sije kwa natembea na hofu hofu, hapana, hawakuwezi kuanzia leo. Vile vya asili vilivyofichwa wanaenda kuipata kwa jina la Yesu. Vile vilivyokamatika wanaenda kuipata kwa jina la Yesu. So jioni ya leo usiogope. Naona mkono wa Mungu unatembea na wewe. Kazini lazima utembee na wewe. Watu walikuwa wanasema, "Hey, huyu sijui tumfanye nini." Wewe acha waseme, watasambaratika mmoja baada ya mwingine. Eh? Mmoja baada ya nini? Huyu anahamishwa anapeleka, huyu anahamishwa anapeleka, huyu anahamishwa anapeleka. Yaani ni vupu, unabaki mwenyewe. Siogope. Nimekutamkia hilo linaenda kutokea. Yaani hata sio na wasiwasi, sijui itakuwaje. Hey, wananisumbua wewe, acha wasumbue, lakini watakuja kutolewa kwenye hiyo ofisi mmoja baada ya mwingine. Wanaotaka kukuangusha, siogope. Mungu ni wa haki. Mungu ni wa nini? Ni wa haki. Utaona na fulani naye wamemtoa. Na fulani naye wamemtoa. Na fulani naye wamemtoa, imekuwaje? Kumbe alikuwa anakula njama ya kukuangusha kazini. Sasa hao dawa yao ni damu ya Yesu. Dawa yao ni nini? Damu ya Yesu. Wewe viwango vyako lazima ufikie. Anayepambana usifikie, lazima anguke, uwe iendelee. Haleluya. So wewe ulichokuwa unasubiria Mungu anaenda kukutendea. Hicho ulichokuwa unasubiria Mungu anaenda kufanyaje? Kukutendea. Unapambana, unajiuliza maswali mengi hujui, lakini unaenda kutendewa kwa namna ya ajabu. Yesu. Yesu. Hii duka iliyokuwa inatakiwa ianzishwe, acha nizungumze na mama hapa. Ilikuwa inatakiwa ianzishwe, ilianzishwa. Yesu.
Duka tumeanzisha, lakini sio mimi na mume wangu, sio la kwangu mwenyewe.
Ndio maana nauliza hilo duka lilikuwa linatakiwa kuanzishwa, lianzishwa? Linaendeleaje?
Kuna duka moja ni pharmacy, haiendi vizuri sana. Hardware nayo inaenda haiendi vizuri sana.
Ili duka lipo kwenye eneo pembeni, ukuangalia upande wa kulia kuna sehemu kama kibanda wanafanya vitu na vitu vidogodogo wanafanyia pale. Hilo ni lipi? Kutoka kwenye frame hizo pembeni, kama upande wa pale kuna kibanda kidogo, watu wanakaa. Naona kuna kama fundi fulani anatengeneza kitu gani hicho?
Kuna duka moja liko Kigamboni ni la hardware, sijajua hapo kuna mabanda mengi mengi, lakini duka la pharmacy liko Mombasa. Kuna watu wanacheza cheza draft, kuna mtu ananyoa hapa pembeni mwenye frame yangu.
Kuna kibanda cha watu wanachezea hapo.
Wanacheza draft upande, wanapenda sana kucheza draft hapo nje.
Hapo nje.
Ndiyo.
Karibu na duka lako hilo.
Ndiyo.
Ndicho nachouliza. Kwa sababu hivi vitu vinavyoendelea pale, watu wengi hawako sawa.
Ni kweli.
Wana giza kubwa naliona linakuja linafunika lile eneo. So unakuta unapata ugumu.
Ndiyo.
So wateja hawaji kwa sababu hawaoni ila lile giza linalofunika pale.
Ni kweli. Ni kweli.
So hiyo ni changamoto. Tutatuma damu ya Yesu ili eneo lifunguke.
Ndiyo. Asante Yesu.
Likishafunguka utafanya biashara zako na itakuwa vizuri.
Asante Yesu.
Kila kitu kitaenda sawa.
Amen.
Amina.
Kwa sababu mkono wa Mungu utakuwa na wewe.
Amen.
Lakini kuna mtoto anayesumbua.
Ni kweli.
Namwona kwenye familia.
Ni kweli.
Mmemfanyaje? Yesu ni wewe.
Ndio tunaendelea kumwambia abadilike, ndio tunamwombea.
Yesu. Naona amekuwa shida kwenye familia.
Ananiumiza.
Kila unapokaa unakosa amani.
Ni kweli.
Yesu na kwa sababu ya hicho kinachoendelea na familia yenu hamjazoea vitu vya namna hiyo.
Ni kweli kabisa. Imetokea tangu mwaka jana tumegundua alikuwa anafanya kazi akaacha kazi ghafla. Sasa hivi yupo kwenye tempo, lakini namuona nyendo zake sio nzuri.
Yesu. Wewe tutamuombea.
Ndio.
Ona picha yake hapo?
Ndio, nina picha.
Hata kama unayo kwenye simu, unayo kwenye
Nina picha ya familia.
Njoo naye, njoo. Yesu. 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 Anasumbua sana kijana.
Ana hasira sana huyo, tu.
Yesu. Yesu. Kwa sababu kuna roho inatembea.
Afu ana akili sana, lakini sijui amepoteza mwelekeo wa maisha.
Yesu. Ndio maana Yesu amemuona leo.
Asante Baba.
Yesu ni zako inazodumu yote. Yote. Asante Yesu. Yesu. Huyu aliyopoza ni nani?
Ni mdogo wangu anayenifuata.
Una picha yake?
Nina picha yake kwenye simu, sijampiga picha.
Niletee, niletee. Milele yote. Sara imuweza yote. Wewe ni mwema, fananishi.
Haongei, anakula kwa mpira.
Anakula kwa mpira.
Ndio.
Oh Jesus. Bwana Yesu, naomba mguse mama huyu popote alipo, umponye, umfungue. Unapomgusa mama huyu na huyu apone. Bwana Yesu, naomba umfungue, umuondoe kwenye ugonjwa huu, umpe uzima, apate uzima kwa damu yako. Asante Yesu. Pokea kwa niaba yako. Fadhili zako. Fungula kwa damu ya Yesu. Amka mama. Atapona, atakaa vizuri.
Mchungaji.
Eneo hilo unalouza nenda kauze.
Amen.
Milango imefunguliwa, wanaenda kuuza.
Asante Yesu. Amina Baba.
Eh?
Asante.
Yesu amekupa kibali, milango iko wazi, nenda fanikiwe.
Amen. Amen.